Hamjambo wanafunzi, karibu katika awamu ya Kiswahili. Kumbuka kwamba tulikuwa tukiangazia kuhusu vivumishi. Hapo awali tuliangazia kuhusu vivumishi vya pekee. Tulisema vivumishi hivi ni vivumishi vinavyotumia kwa njia ya pekee na vina mizizi mitatu kama vile ote, maana yake bila kubakisha kitu oote, ote, oote bila kubagua. Enye, kumiliki, kuwa na kitu fulani na yenyewe, kumiliki kitu binafsi bila kusaidiwa. Vile vile tuliangazia kuhusu vivumishi vya unganifu kama vile wa. Vivumishi vya unganifu ni silabi inayoambatanishwa irabu a mwishoni na hutumika kuunganisha au sentesi kuonyesha uhusiano baina yao, kama vile wa, la, cha, vya, za, pa, kwa, mwa na kadhalika. Kwa mfano, kalamu ya mwalimu imeanguka sakafuni. Wingi, kalamu za walimu zimeanguka sakafuni. Kwa hivyo ya, za ni vivumishi vya unganifu. Chuma cha kuhifadhia nafaka ni ghala. Vyuma vya kuhifadhia nafaka ni maghala. Kwa hivyo cha, vya, wa, za, la ni vivumishi vya unganifu. Kwa hivyo leo tunaangazia vivumishi virejeshi amba. Kumbuka kwamba tunahitimisha vivumishi. Hii ni kivumishi cha mwisho. Kwa hivyo vivumishi virejeshi amba. Je, hivi ni vivumishi vya aina gani? Hivi vivumishi vya rejeshi amba ni vivumishi vya aina gani? Vivumishi virejeshi amba hutumiwa kurejelea nomino. Vivumishi virejeshi amba hutumiwa kurejelea nomino. Vivumishi virejeshi amba hutumiwa kurejelea nomino. Vivumishi virejeshi amba hutumiwa kurejelea nomino inayozungumziwa katika sentensi. Inayozungumziwa katika sentensi. Inayozungumziwa katika sentensi. Kwa kawaida hupachikwa kiambishi cha urejeshi. Kwa kawaida hupachikwa kiambishi cha urejeshi, kiambishi cha urejeshi, pachikwa kiambishi cha urejeshi kinachobadilika kulingana na ngeli. Urejeshi kinachobadilika kulingana na ngeli, ya neno husika, kulingana na ngeli ya neno husika. Naam. Kwa hivyo vivumishi virejeshi amba hutumiwa kurejelea nomino inayozungumziwa katika sentensi. Kwa kawaida hupachikwa kiambishi cha urejeshi kinachobadilika kulingana na ngeli ya neno husika. Kumbuka kwamba kuna ngeli, umoja, wingi, ngeli, Umoja halafu wingi. Ngeli moja, wingi. Wacha tuangalie jedwali. Ngeli moja, wingi. Tunaanza na ngeli ya awa. Ngeli ya awa, ngeli ya awa, ngeli ya awa, chui ambaye. Sema chui ambao, chui ambaye, chui ambao. Kwa hivyo katika ngeli ya awa tunatumia kirejeshi amba, mmoja, ambaye, wingi ambao, chui ambaye. Vile vile ngeli ya kivi, kitabu ambacho, kitabu ambacho, kitabu ambacho, vitabu ambavyo, kitabu ambavyo. Kitabu, kiti, kiatu, kikombe, chakula. Ngeli zote katika ngeli ya kivi, nomino zote katika ngeli ya kivi, moja ni ambacho, wingi ni ambavyo. Vile vile ngeli ya uu, ngeli ya uu, uji, uji ambao, wingi uji ambao, haubadiliki kamwe. Uji ni uji, ngeli ya uu, kama vile uji, ugali, uji, ugali, uyoga, na kadhalika. Vile vile kuna ngeli ya uzi, uzi, ubao, ambao, ubao, ambao, ngeli ya uzi, ubao, alafu mbao, mbao, ambazo. Kama vile ambao, ambazo. Umoja ni ambao, wingi ni ambazo. Majina katika ngeli ya uzi ni kama vile ubao, mbao, wembe, nyembe, waraka, nyaraka, ua, nyua, ukuta, kuta, ukucha, kucha, na kadhalika. Ngeli ya lia, ngeli ya lia, naendelea hapa. Ngeli umoja, alafu wingi, wingi. Kwa hivyo kuna ngeli ya lia, ngeli ya lia, ngeli ya lia, kama vile yai. Sema yai ambalo, wingi mayai, mayai ambayo. Majina katika ngeli ya lia ni kama vile yai, mayai, gari, magari, tunda, matunda, goti, magoti, bega, mabega, jani, majani, na mengineo mengi. Vile vile wacha tuangalie kuhusu ngeli ya u, i. U, i kama vile mti, mti ambao, wingi ni miti, wingi ni miti, miti ambayo, ambayo. Majina katika ngeli ya ui ni yale yanaanza m katika umoja au mwa au mu, kama vile mti, miti, mkono, mikono, mguu, miguu, mwezi, miezi, mwaka, miaka, na mengineyo.
Kwa hivyo katika virejeshi, vivumishi virejeshi amba natumia ambao katika moja, alafu wingi ambayo. Vile vile ngeli ya izi kama vile sahani, kalamu. Anasema kalamu, kalamu ambayo, wingi kalamu, kalamu ambazo, kalamu ambazo, kalamu ambazo. Haya, vile vile ngeli u i i i i i e e kama vile mizani, mizani ambayo, alafu mizani haibadiliki kamwe, mizani ambayo, mizani, mizani tu katika ngeli ya i i. Vile vile kuna ngeli ya ya ya, ngeli ya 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 kama vile maji, mate, maziwa. Kwa hivyo tunasema maji ambayo, maji ambayo yamemwagika ni yale. Wingi maji ambayo haibadiliki, baki vile vile. Maji ambayo haibadiliki, maji ambayo hubaki vile vile, maji kala, maji, mate, maziwa na kadhalika. Pa kumu, pa kumu, pa pa kumu, sema pa kumu, pa shuleni, shuleni ambapo bana wanafunzi ni hii, ni hapa. Shuleni ambapo, wingi shuleni ambapo haibadiliki kamwe. Pa ku, ku ni kula ambako, kula ambako kunavutia ni huku ambako. Wingi kula ambako haibadiliki, haibadiliki ambako. Kumbuka ya kwamba pa kumu, pa huonyesha mahali panapojulikana, ku huonyesha mahali kusikojulikana, na mu huonyesha mahali ndani, mahali ndani ambako. Alafu mu sema darasani, darasani ampamo, ampamo mna wanafunzi, darasani ambamo mna wanafunzi ni hili. Haya, wacha tuangalie mfano katika sentensi. Darasani ampamo, ampamo. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi. Shule ambayo ilishinda mchezoni imetuzwa. Shule ambayo ilishinda mchezoni, ilishinda mchezoni imetuzwa. Kwa hivyo ambayo shuleni, shule ambayo ilishinda mchezoni imetuzwa. Kumbuka ya kwamba ukisema shule na shuleni ni tofauti sana. Ukiongeza kiambishi tamati ni kuonyesha mahali maalum, mahali. Lakini ukisema tu shule, nomino yenyewe inachukua ambayo, kwa mfano katika ngeli hizi. Lakini neno zozote Neno lolote likiishia kiambishi tamati ni huonyesha mahali na huchukua ngeli ya mapakumu. Shuleni ambazo wingi, shuleni ambazo zilishinda michezoni zimetuzwa. Hii ni wingi. Kwa hivyo umoja ni ambayo, wingi ni ambazo. Mfano zaidi inaonyesha vivumishi virejeshi amba. Vivumishi virejeshi amba. Mfano zaidi, kula ambako kunachukiza ni kwa Musa. Kula ambako kunachukiza ni kwa Musa. Kula ambako kunachukiza ni kwa Musa. Ambako wingi, kula ambako kunachukiza ni kwa Musa. Haibadiliki kamwe. Kula ambako kunachukiza ni kwa Musa. Kwa hivyo hubaki vile vile. Vivumishi, kumbuka ya kwamba virejeshi amba na virejeshi o haviwezi kutumika katika sentensi moja. Virejeshi amba na virejeshi o haviwezi kutumika katika sentensi moja. Kwa mfano, huwezi ukasema mwalimu ambaye aliyefika hapa ni mwalimu wetu. Hapana. Amba na ye ama o haiwezi kutumika katika sentensi moja. Waweza kutumia amba katika sentensi moja au ye ama o katika virejeshi o, virejeshi kati ama tamati katika sentensi moja. Huwezi ukatumia zote kwa sentensi moja. Waweza ukatumia moja kwa sentensi moja baada ya nyingine. Kwa hivyo hayo sasa nikihitimisha vivumishi. Kumbuka kwamba niliongea kuhusu vivumishi vya aina aina, vivumishi vingi sana, nikionyesha mfano mbalimbali, na leo ninahitimisha vivumishi, na katika kipindi kingine mjaliwa tunaanza aina nyingine ya maneno, Mungu akijalia. Kwa hayo nawatakia siku njema, hadi tutapokutana wakati mwingine. Asanteni.